Idadi ya watu waliouawa katika shambulio la anga la Ijumaa hii la Israel huko Beirut, Lebanon, imefikia 12 kulingana na taarifa mpya kutoka Wizara ya Afya ya Lebanon. Idadi ya watu waliouawa katika shambulio la anga la Ijumaa hii la Israel huko Beirut imefikia 12 kulingana na taarifa mpya kutoka Wizara ya Afya ya Lebanon. Wizara hiyo pia iliripoti kuwa watu 66 wamejeruhiwa, 9 kati yao wakiwa katika hali mbaya. Jeshi la Ulinzi la Israel IDF limethibitisha kuwa shambulio hilo lililenga viongozi waandamizi wa Hezbollah akiwemo Ibrahim Akil, kamanda wa kitengo cha Radwan cha kundi hilo. Msemaji wa IDF Daniel Hagari amesema kuwa Akil na kikosi chake walikuwa wanapanga kushambulia na kufanya utekaji kaskazini mwa Israel wakiwa na nia ya kuua watu wasio na hatia kama vile mashambulio ya Hamas kusini mwa Israel mapema Oktoba. Hagari aliongeza kuwa IDF itaendelea na juhudi zake za kudhoofisha operesheni za Hezbollah. Akil ambaye amekuwa na Hezbollah tangu miaka ya 1980 amekuwa akihudumu kama mkuu wa operesheni tangu mwaka 2004. Inasemekana alikuwa na jukumu la shambulio la kombora la kifaru kwenye kituo cha Israel mwaka 2019 na shambulio la kigaidi katika kituo cha Megiddo mwaka 2023. Baada ya shambulio hilo, waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant alitoa taarifa akisema kuwa maadui wa Israel hawana pa kujificha hata huko Dahiyeh, ngome ya Hezbollah kusini mwa Beirut. Gallant alisisitiza kuwa operesheni dhidi ya Hezbollah zitaendelea hadi wakazi wa kaskazini mwa Israel watakapoweza kurejea makwao kwa usalama. Takriban watu 60,000 wamehamishwa kutoka kaskazini mwa Israel kutokana na mashambulio ya kila siku yanayofanywa na Hezbollah. Kwa upande wake, ikulu ya Marekani imethibitisha kuwa haikufahamishwa mapema kuhusu shambulio la anga la Israel. John Kirby, msemaji wa usalama wa taifa wa ikulu, alisisitiza kuwa Marekani inajihusisha na diplomasia kali ili kuzuia kuzorota kwa hali katika mpaka wa Israel na Lebanon. Serikali ya Marekani imewashauri raia wake kutosafiri kwenda Lebanon na kuondoka ikiwa tayari wapo nchini humo kutokana na kuongezeka kwa mvutano. Shambulio hili la anga lililomuua kamanda wa ngazi za juu wa Hezbollah Ibrahim Akil linaonyesha uwezo wa kijasusi wa Israel. Shambulio lingine la anga mnamo Julai lilimuua Fuad Shukri, afisa wa ngazi za juu wa Hezbollah aliyehusika na operesheni za kijeshi, akiwa ndiye kiongozi wa Hezbollah mwenye hadhi ya juu zaidi kuuawa katika mzozo unaoendelea. Shambulio hilo ni pigo jingine kwa Hezbollah, kundi ambalo limekuwa likikabiliana na machafuko ya ndani kufuatia kuharibiwa kwa mfumo wake wa mawasiliano. Mamia ya vifaa vya kupokea ujumbe na vifaa vya mawasiliano ya radio vilivyotumiwa na Hezbollah vililipuka, vikisababisha hofu kubwa nchini Lebanon. Waziri Mkuu wa Lebanon Najib Mikati amelaani shambulio hilo, akiishutumu Israel kwa kulenga maeneo yenye idadi kubwa ya watu na kufanya kampeni ya mauaji ya halaiki. Alisema kuwa Israel inapuuzia kanuni za kibinadamu, kisheria na kimaadili katika mashambulio yake, na akatoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuingilia kati. Nalo kundi la Hamas pia limelilaani shambulio hilo la anga likilielezea kuwa uchokozi wa kigaidi wa kikatili na kuongezeka kwa uhalifu wa Israel nchini Lebanon. Katika hatua nyingine, wakazi wa Beirut wakiwemo Diana ambaye ana familia katika vitongoji vya kusini walieleza hofu na wasiwasi baada ya shambulio hilo. Diana aliambia Al Jazeera jinsi moyo wake ulisimama aliposikia habari hizo, akihofia usalama wa mumewe. Alisimulia jinsi mke wa mjomba wake anayeishi katika eneo hilo alivyokuwa akifungasha nguo zake kwa ajili ya kuondoka, akiwa amechoshwa na vurugu zinazoendelea. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.